Qad hamala ala jamiihi wa kitabatihi ma ta'ishuhu al-ummatu al-islamiyatu al-yawm min tafarruqin wa ikhtilafin yatamathalani fi al-firaq al-mu'asirati wal jama'at al-mawjuda fi as-saha. Sababu ya mimi kukusanya hichi kitabu ni kutokamana na jinsi umma wa Kiislamu kwa leo unavyoishi. Tofauti ni nyingi, ikhtilafu ni nyingi, hasa hasa kwenye makundi ya kileo na mikusanyiko inayopatikana katika uwanja wa dawa. Kullun yad'u ila aqidatihi wa manhajihi wa yuzakki jama'atahu. Leo kila mtu anaoita watu kwenye akida yake na mwenendo wake na akitakasa wenzake katika kundi lake. Hatta ikhtalata al-amru ala al-muslimin, mpaka Waislamu mambo yaliwachanganya kwa leo. Wa asbaha fi hairatin min amrihim, Waislamu wengi hivi wako sintofahamu, man yattabi'un wa biman yaktadun, mpaka watu wanakuwa wanashindwa tunamfuata nani na tunamuigia nani. Walakin walillahi alhamdu wal minna lam yu'dam alkhairu fi hadhihi alummati walan yu'dam. Lakini Muislam usiwe na masikitiko, shukrani za kwake Allah na upeo ni wake, kheri haiwezi kapotea na haitopotea. Idh la tazalu taifatun minha mutamassika bilhuda walhaqi ila qiyami saa, sababu pa kundi linashikilia uongofu na haki mpaka siku ya Kiyama. Kama akhbara bidhalika as-sadiqu al-masduq sallallahu alaihi wasallam haythu qala, katukhabarisha hivyo mkweli anayestahiki kukubaliwa maneno yake, akasema la tazalu taifatun min ummati zahirina ala al-haq la yadhuruhum man khadhalahum hatta yati amru llahi wa hum kadhalik, kutabaki kundi katika umati wangu watabakia kwenye haki, wamedhihirika kabisa, hawajifichi, hawatodhuriwa na mwenye kuwakhalifu hadi amri ya Allah itakuja, wako hivyo. Kwa hiyo hadithi hii alipokea Imam Muslim. Kundi la haki litakuwepo na litaendelea na halitodhuriwa na yeyote. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema tena sana sana msifu yake, mathalu ummati mathalu al-matar la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu, mfano wa umati wangu ni kama mvua, haijulikani mwanzoni ndio kuna khair au mwishoni, inategemewa kote. Sahih Sunan at-Tirmidhi, sahahahu al-Albani. ومن هنا وجب علينا التعرف على هذه الطائفة المباركة التي تلتزم الإسلام الحق. Kwa hiyo ukishapata kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mpaka kundi ambalo litakuwa kwenye haki mpaka siku ya Kiyama, na leo lipo, kumewajibika tulijue hilo kundi. Alladhi jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tabaqahu jilu sahabati wattabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan. Hiyo haki ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaiweka katika vitendo vizazi vya maswahaba na wanafunzi wao na waliokuja nyuma yao. Ja'alana Allahu minhum, Allah tujalie miongoni mwao. Wa hasharana fi zumratihim, Allah atufufue kwenye mkusanyiko wao. Allahumma amin. Wa hadhihi aljamaa hiya alfirqatu an-najiya, hilo kundi ndio kundi litakalookoka. Wa taifatu almansura, na ndilo litakalo nusuriwa. Watusafu hadhihi alfirqatu bi ahli sunnati wal jamaa, hilo kundi liko na majina mengi, miongoni mwayo wanaitwa ahli sunna wal jamaa, na ndio jina la kwanza limezagaa sana wakati wa maswahaba, kwani ni kwa sababu wakati palikuwa pajitokeza kundi za kupinga sunna. Wa ahli alhadith, na katika majina yake watu wa hadithi, sio mpaka wao wanasoma tu hadithi, hata wanafiki wanaingia humo, lakini kile kipindi watu walipoanza kukataa hadithi, kwa sababu wako tofauti ya sunna na hadithi kwenye baadhi ya nyanja. Sunna ni wewe kufanya vitendo vya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadithi ni kukataa hadithi. Wakati walipokuja watu wa malojiki, yani wakati watu walipokuja watu wa Shia ndio wamezoeleka kwa ahlul hadith kujipambanua na Mashia. Wakati walipokuja watu wa lojiki kupinga sunna, wakajulikana kwa watu wa hadithi. Wa ahli al-athari wal-ittiba', wakajulikana kwa watu wa kufuata athari na kufuata mwenendo, hawaanzishi. Wa hum man kanu ala ma kana alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhum ajma'in. Wakina nani hao? Ni wale ambao wanatembelea yale ambayo mtume alikuwa nayo na masahaba zake wote. Wa min hadha al-muntalaq al-jalil asra'tu fi talkhis hadha al-wajiz min kitabai al-kabir. Ndio anasema nikawa nimeandika kitabu changu Al-Wajiz, yani kifupi. Iko na vitabu vyake vingine viwili vikubwa vikubwa, ndio akafupiza hichi kitabu. Kitabu chake cha kwanza kikubwa kinaitwa Al-Muyassaru fi Aqidati Salaf Salih. Hicho kitabu anasema nimekunywa kutoka katika maimamu wa masalaf nikaandika aqida allati istaqawha min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam kabiran an kabir. Anasema kitabu hicho ambacho nimeandika hicho kikubwa nimekunywa kutoka kwa masalaf na wenyewe wakaanywa kutoka kwenye uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaenda wanapokezana mkubwa kwa wakubwa wanapo wadogo. Anasema kitabu changu hichi nimejitahidi kiwe kwa ufupi na kwa njia inaeleweka, na nikajihimiza sana na matamshi ya kisheria, yanajihimiza na matamshi ya Qur'an na Sunna, ndio yanakuwa mepesi hayo. Pia kunukuu kwa maimamu wa kisalafu kadiri niwezavyo, yaani yake nimejitahidi kitabu changu hichi nisinukuu kwa maana na nukuu kwa herufi, liyastafida minhu kullu qari, ili kila msomaji afaidike, wa hususan nashiuna min abnai sahwati alislamiyati almubarak. Imewalenga sana wenye kuanza wangali mwanzo mwanzo katika dini, hawajakuwa na elimu sana. Kile kitabu chetu cha Aqida al-Wasitiyya ni cha wenye washafika mbali, lakini hichi mtakunywa mpaka mtachoka. Mimi nimekunywa mpaka nikachoka, nikaandika mpaka sijamaliza kuandika. Wayakuna aunan litahsili mujmali aqidati salafi salih lishababi almustaqimi walmuhtadi hadithan bisuratin shamilatin wa muyassara, lianna ilma alaqida ashbahu bisilsilatin marbutatin ba'dha biba'd, فإذا لم يفهم المسلم العقيدة مجملا لا يستطيع استيعاب أجزائها وتفاصيلها. Anasema kitabu hichi kitakuwa ni usaidizi wa kijana wa Kiislamu mwenye kuanza kuipiga picha na taswira ya akida ya masalaf yote na kwa wepesi, kwa sababu akida ya Kiislamu inafanana na sheni ambayo iko na mabuton ambayo yanafatana kwa kuwa juu ya uzi, ikikatika moja sheni haisimami. Kwa hiyo hichi kitabu ukianza kukisoma hichi kitakusababisha kuweza kufahamu vitabu vingine. Walam udhif shay'an fil kitabi min indi, nimejitahidi katika hichi kitabu nisiandike maneno yangu, illa ma wajadtu anna min alwajibi bayanahu tawdihahu, isipokuwa kile kitu ambacho naona kama inalazimika nikibainishe. Wa unawihu bi anni qad wada'tu fi akhir hadha alkitab qa'imatan lilmasadir allati i'tamadtu 'alayha fi i'dad hadha alwajiz, kisha nikaweka mwisho wa kitabu maneno ambayo au vitabu ambavyo nimenukuu katika hichi kitabu. Kisha akaendelea anasema maneno marefu, ambayo huenda kwenye darasa letu tutahitaji. Mwisho akatawadha, akajishusha, akasema hadha huwa juhdu al-muqil wada'tuhu baina yaday al-qari al-karim, ndio juhudi yangu hii ndogo na kuwekea mbele macho yako msomaji. Fa in asabtu fa min Allahi wahdahu wa huwa al-muwaffiq subhanahu, nikiwa nimepatia ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ndio mwenye kuwafikisha nitakasika. Wa in akhtatu fa min nafsi wash-shaytan, nikiwa nimekosea kutokana na nafsi yangu na shaitani. Wa inni amulu mimman yajidu fihi ma'khadhan alla yabkhala alayya bin nushi, na mimi nataraji kwa mtu atakayepata kosa asiwe mbakhili, anipe nasaha. Sikia ulama, sisi tukipeana nasaha tunakasirikia. Asalullah ta'ala an yaj'ala amali khalisan liwajhihi alkarim, namuomba Allah ajalie kitendo changu hichi kiwe nimefanya kwa ikhlas, wa yataqabbalahu minni, akikubali, wa yanfaa bihi almuslimin, anufaisha Uislamu kwacho. Wa abra'u ila Allah subhanahu mimma khalafa kitabahu wa sunnata nabii sallam wa fahama salafina salih, na najiweka mbali kwa Allah chochote kitapatikana kwenye kitabu changu hichi kina khalifu Qur'an na sunna za Mtume sallam na ufahamu wa salaf, ufahamu wa masalafu salih. Fa in waqa'a dhalika minni faqad waqa'a bighairi qasdi, kama mtapata katika kitabu changu hichi kitu kinyume na kitabu na sunna na ufahamu wa masalaf, sikufanya kwa makusudi. Subhanallah, msikia ulama kufanya kwa makusudi, manake anakubali kama anaweza kapinda kwenye aqida. Wa ana raji'un anhu fi hayati wa ba'da mamati, na kushuhudisheni kwamba nimejirejea kwenye uhai wangu hata baada ya kufa mkipata. Wallahu yashhadu ala ma aqul, na Allah anashuhudia nisemayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anamwombea sala na salam mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Abu Muhammad Abdullah ibn Abdul Hamid ibn Abdul Majid. Kaandika hayo kwenye, hiyo ni mukaddima wa chapa ya kwanza ndio alikuwa aliandika hayo.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mukaddima wa chapa nyingine, chapa ya mwisho, anasema nimechukua kitabu changu baada ya kuona kimepata kabuli, na hichi kitabu kimepata kabuli kweli, kimezagaa mpaka nimekutana mamlaka wanakigawa, wanagawia wanafunzi kwa bure. Al wajiz fi Aqidati Salaf Salih Ahli Sunnati wal Jamaa, aqida ya masalaf Ahli Sunna wal Jamaa kwa kifupi, kwa wepesi. Kama kwa nasikia aqida ya masalaf, aqida ya masalaf, kama unataka kuijua aqida ya masalaf bila ya kutaabika, wewe chukua tu kalamu yako na daftari uanze kunukuu. Kilipopata kabuli kikazagaa ulimwenguni kote, watu wakaanza kugawiana kwa bure. Ilibidi akiwapelekee mashehe wakubwa wakubwa wachunguze, je, kuna makosa? Unaona kisi watu wanamuogopa Mungu. Akawapelekea mashehe wakubwa sana, wanazidiana ukubwa, kikazunguka, wakifanyia muraja mashehe 20, mashehe 20 katika wakati wetu huu. Hakutosheka na mashehe tu wa Saudia, mpaka na mashehe wa Afrika amefika. Alimpitia Sheikh Al-Allama Abdullah bin Abdurrahman bin Jibrin, huyu ni mwalimu wangu rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu. Nilikuwa nikikaa kwake najisarau, nasema sasa mimi najua nini?
Tumeenda kufanya seminari kwake Riyadh,
kwenye msikiti wake, seminari kwake kwenye msikiti wake Riyadh.
Tukawa hatukujaliwa kupata hoteli, tukawa tunalala msikitini. Akawa anaingia alfajiri kabla hata muadhini haja amka, ndio anafungua milango ya msikitini, tena anakuja kufanya darsa. Na Sheikh watatu Sheikh Saleh Fauzan mpaka leo angali hai, na Sheikh mwingine ni Muhammad bin Ismail al-Umrani, na mwingine ni Sheikh Al-Allama Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh, mpaka leo yuko hai, ni waziri Saudia, katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani, na Sheikh Saleh bin Abdurrahmani Al-Hiswayin, na Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ibrahim Shaqra, na Sheikh Al-Doktor Al-Amin Al-Haji Muhammad, na Sheikh Saudi bin Ibrahim Al-Shuraim, Imam wa Khatib Al-Haram Al-Makki, na Sheikh Nasir bin Abdul Karim Al-Aql, na Sheikh Fadilatu Al-Ustaz Al-Doktor Muhammad bin Abdurrahmani Al-Khumayis, ndio yeye aliandika kile kitabu cha I'tiqadi al-Aimati al-Arba'a, aqida ya ulama wanne. Imenukuu kwenye tarikhi ya Abu Hanifa na historia ya Abu Hanifa, kauli yake anathibitisha kama Abu Hanifa alikuwa anasema kama imani haizidi ipungui. Nikamuita mimi Khamis, lakini kama nimekosea tu Al-Khumayis, Al-Khumayis. Na Sheikh wa 12 Ad-Doktor Mahir bin Yasin Al-Fahl, mpaka hivi angaliki hai katika wana wa hadithi. 13 Fadilatu Ad-Doktor Abdul Muhsin bin Abdul Aziz Al-Askari. Sheikh wa 14 Muhammad Rashid bin Khalid Al-Qara Kawili, sio jina la Kiarabu hili. Al-Sheikh Al-Jalil Muhammad bin Jamil Zainu 15. 16 Fadilatu Ad-Doktor Abdul Razak bin Tahir Maash Al-Jazairi. 17 Fadilatu Sheikh Al-Jalil Ad-Doktor Muhammad Yusri Ibrahim. 18 Fadilatu Sheikh Muhammad Said bin Sulaiman An-Nawawi. Sheikh 19 Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Ad-Doktor Sajid Miri. Sheikh wa 20 Fadilatu Sheikh Dr. Said bin Muhammad Babasila. Sheikh 20 hao. Kiupe wa Sheikh wa India, wa Saudia, wa Turki, wa Afrika. Kisha hao shekhe walipokifanyia hichi kitabu murajaa, wakakisoma, wakakutana kuna faida nyingi nyingi mno, wakakutana ni kitabu kizuri sana kinawafaa Waislamu. Kisha wakawa wameandika maneno mafupi mafupi kama kukipiga jeki. Na hili ni jambo lizuri, unaandika kitabu chako na wapa mashekhe wanaojulikana wakipiga jeki. Siwezi nikanukuu maneno ya wote 20, ni mengi na ni marefu, na darasa letu hili ni mukaddima, hatukusudii kuzungumza mambo yote, na malengo sio mukaddima, malengo ni yenye kupatikana kwenye kitabu. Lakini nitanukuu baadhi ya maneno ambayo nimeona kwamba yanasapoti kitabu sana na huenda tukahitaji kuhamasika katika darasa zetu hizi, baadhi ambayo yatanidhihirikia. Ninukuu kwanza kwa mwalimu wangu kabisa ambaye ana maneno kweli, na alikuwa akisema alikuwa ni muwafaka wallah, Al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman Al-Jibrin. Huyu siku amekufa tumelia sana, tumepoteza elimu kubwa. Nimdiriki nikakaa chini yake. Sasa najifikiria wale wenye hatukuwadiriki walimu zake ilikuwa ni aje? Anasema nimekisoma hichi kitabu nikakutana ni kitabu kizuri kweli, Taqayyada fihi bilqawli sawab, kimejihimiza na kauli sahih. Waltazama ma yuayiduhu dalil, na akajihimiza na yanayosapoti dalili. Wadhakara qawli ahli sunnati wadhakara qawla ahli sunnati wal hadithi fi tauhid bi anwa'ihi wal iman, kazungumzia kauli ahli sunna na watu wa hadithi kwenye tauhidi kwa sempuli zake zote tatu. Tauhidi kwa sampuli tatu: tauhidi ya kuabudu na ya kuumba na ya majina na sifa za Allah na imani. Walqadai walqadar, akazungumzia masala ya kupanga kwa Allah tabaraka taala makadara. Wa akthara ma yataallaqu bilmu'taqadi sahih, na akakithirisha kuhusu aqida sahihi. Walam yataarrad limunaqashati aqwali almubtadi'a ahli at-ta'wil wat-tahrif, na hakuzungumzia na kunakish kauli za watu wa bid'a wenye kubadili na kupindisha dalili. Mmeona tofauti ya darasa zetu za aqida za Ijumaa tatu na hizi za leo. Za leo mmekaa masikio baridi, mgujwa mwingine na kalamu yako na daftari yako unanukutu maneno ya masalafi. Sasa kama darasa la Ijumaa tatu linakuwa nakusumbua, hili litajazia lile. Wa aurada min al-adillati ma yakunu muqni'an kafiyan liman qasada al-haqqa was-sawab, akawa aliweka dalili zinazotosha mtu kukinaika, lakini ukiwa unakusudia haq. ونقل عن أهل السنة والجماعة وسلف الأمة ما يفيد تمسكهم بالدليل وبعدهم عن البدع والمحدثات. Na akanukuu kutoka kwa Ahli Sunna wal Jamaa na masalafu wa huyu umma yenye kufiidisha kama walikuwa wanafuata dalili na walikuwa mbali na walikuwa mbali na bid'a na mambo mapya. Baada ya kusoma hicho kitabu, Ibn Jibrin akaandika hayo. Maali Sheikh Salih ibn Abdul Aziz naye kaandika mazuri, anasema bitilai alayhi wa qiraati lahu alfaitu qad ajada fihi wa afada wa badala fihi juhdan mashkura. Katika kusoma kwangu hichi kitabu nimegundua kwamba amefanya vema na akafidisha na ametumia juhudi kabisa, inashukuriwa. Wa dhakara fihi mujmala i'tiqadi salaf bi uslubin ukhadhin wa ibaratin sahla wa ardin hasanin, ametumia uslubu mzuri na matamshi. Hata wewe mwenye kuanza lugha ya Kiarabu utasikia vitu vingi, sio Kiarabu kigumu. Waqad wufiqa fi tabwibihi wa tartibihi, wallah, hii wallahi naiongeza mimi milango gisa alivyoiweka aliwafikishwa wallahi. Waqad jaat hadhihi at-tab'atu allati nahnu bisadad at-taqdim laha fadhaharat munaqahatan wa musahhahatan, kisha hii chapa ambayo tunaitumia sisi ndio ile ameshasahihisha sasa yale mambo ambayo ulama walimsahihisha, na kajihimiza kunukuu kwenye vitabu vya asili na kajihimiza kutumia matamshi ya masalafi. Wa inna hadha alkitabu amthalahu lamimma taqarru bihi uyunu almuwahhidin wa tafrahu bihi qulubuhum wa tashraqu bihi huluqu almunawiin tadiqu bihi suduruhum. Hichi kitabu kwa kweli watu wa tauhidi macho yao yanaburudika kwacho na roho zao zinafurahi kwacho, lakini watu kinyume na hao wanasirika na vifua vyao vinakuwa vyenye kukunjamana wakiwa na kitabu, wanakichukia watu wa bid'a. Kuna maneno ya Muhammad Rashid, huyu ni alim katika ulama wa India, na yeye maneno yake yamenifurahisha. Muhammad Ibn Rashid anasema Alim katika ulama wa Turki, ni katika ulama wa Turki, ahadu ulama al-akrad al-barizin والمشرف على المدرسة الشرفية وإمام وخطيب جامع وإمام وخطيب جامع الشرقية أو الشرفية بمحافظة وان شرق تركيا. Katika ulama wa Turkia. Maneno yake amenifurahisha. Anasema wajadtuhu namudhajan wadihan litalkhis ma kana alayhi nabii sallallahu wa ashabuhu min al-mu'taqad. Nimekutana hichi kitabu ni mfano wa kifupi uko wazi gisi mtume alivyokuwa na maswahaba zake. Hichi kitabu akizungumzia aqida tuna akhlaq, chango cha Sheikh Al-Albani. Kuna mtu ambaye ni salaf kwenye aqida lakini kwenye akhlaq si salaf. Tukutana mtu kwenye aqida mashaallah, anajua aqida za masalafi, lakini ukimpata kwenye tabia ni katika makhawarij, tabia za ukakamavu. Mubayyinan kulla dhalika biuslubin jadhab wa ibaratin sahla. Tutaona Sheikh, hiki kitabu Allah akupe umri, sio kikubwa, ni kifupi tu kidogo, lakini kina makubwa, utanukuu mpaka utachoka. Anasema kina uslubu wenye kuvutia kabisa na matamshi mepesi, yastafidu minhu kullu man lahu hadhun min alilm, na kila mtu mwenye iko na fungu la elimu atafaidika. Yu'tabar hadha alkitab madkhalan ila kutubi aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hichi kitabu ndio kama mwanzo wa kuingia kwenye vitabu vya aqida, kalaqidati at-tahawiyya. Ukitaka kufahamu aqida ya Tahawiyya anzia hichi. Walwasitiyya, ukitaka kufahamu kile kitabu chetu cha Ijumaa tatu hichi kwanza. Ndio maana nikafika nachukua hichi baada ya watu kuniambia bana aqida ya Ijumaa tatu hatuielewi, lakini nikafika nasema msijeni, nitakuleteni kitabu kitakusababisheni muielewe. Ndio hichi. Watu wengi wanapiga fujo, mbona kuna vitu virefu falsafa ya aqida hichi sasa wa ghairihima, vitabu vyote ya aqida ukitaka kuifahamu anzia hichi. Lidha usi kulla man yuridu an yurabbiya nafsahu wa auladahu wa talamidhahu ala aqidati alqur'ani was sunna hasba manhaji salafi salih biqira'ati hadha alkitab wa iqtina'ihi. Anasema namuhusia kila ambaye anataka kulea nafsi yake na watoto zake na wanafunzi zake kwenye aqida ya Qur'an na Sunna, kutokamana na kuendelea kwenye mwenendo wa masalafu salih, asome hichi kitabu na awe nacho nyumbani kwake, ilman bi anni mundu sanawatin aqumu bitadrisi hadha alkitab fi halaqatina alilmiya, na kujuzeni kwamba mimi mwenyewe hichi kitabu miaka tu mingi, miaka kwenda nakisomesha kwenye mikusanyiko ya elimu huko kwetu, yani Turuki, kikiisha na kirudia, kikiisha na kirudia, kikiisha na kirudia. Na hayo ni maneno ya Sheikh Al-Jalil Muhammad Rashid. Yupo mwingine Muhammad bin Ismail Al-Umrani, na yeye aliandika maneno mazuri mengi tu, na kitu ya kata anasema eti hadha alkitabu alladhi dabbajahu yara'u الشيخ العلامة عبد الله بن عبد الحميد الأثري حفظه الله لمن أحسن ما خرج للناس في هذا ومن أفضلها. Hichi kitabu alichokiandika Sheikh al-Allama Abdullah bin Abdul Hamid al-Athari ni katika vitabu vizuri kabisa. Kisha kaendelea sema wa hiya min afdali ilmin yahtajuhu an-nasu jamia, ni katika elimu ambayo watu wote wanahitaji, sio ile elimu ya mashehe tu. Wala siyama wa hiya aqidatu salaf salih radiyallahu anhum fahuwa yahtajuhu as-saghir wal-kabir wal-dhakar wal-untha. Hizi darsa kila mtu anazihitaji, mdogo na mkubwa na mwanaume na mwanamke. Kama yahtajuhu talibu almubtadi wala yastaghni anhu alalimu almuntahi. Hichi kitabu mwanafunzi ambaye bado angaliki ndio anaanza mwanzo anakihitaji, na hata mjuzi ambaye ashamaliza vitabu anakihitaji pia.
Maneno mazuri sana wallahi ya kusapoti hichi kitabu. Ulama wanasapotiana Sheikh, kama jinsi watu waovu na kuwa wanasapotiana. Al-Aminu Al-Haji Muhammad na ikaandika maneno mazuri, anasema hichi kitabu kimekuja kimeenea milango ya aqida, akijimiza na mwenendo wa Al-Sunna wal Jamaa, kundi iliyookoka, ma suhulatin fil ibara min ghairi tatwilin mumil wala ikhtisarin mukhil, kafupiza hakurefusha mpaka watu wachoke, wala hakufupiza watu wasifahamu. Mara nyingi ukirefushaga watu wanakuwa wanachoka, na mara nyingi ukifupizaga watu wanakuaga hawaelewi. Yani kila kitu hakikosi madhara. Subhanallah, subhanallah. Lakini sasa yeye amejikinga na madhara yote ya sampuli zote mbili, akajihimiza na faida za sampuli zote mbili. Mpaka mtu arefushe ni kutaka watu wafahamu sana. Sasa yeye hayo manufaa ya kufahamu ameyaleta hapa. Mpaka mtu afupize, mara nyingi anakuwa anasababisha watu wasifahamu. Yeye yote amejikinga nayo. Anasema tena nahusia hichi kitabu wakisomesha hata kwenye maahadi, kwenye masomo tofauti ya Kiislamu wakisomesha, maana kina faida nyingi. Sheikh Muhammad Said bin Suleiman Nawawi na yeye kazungumza maneno marefu mazuri, akafikia kusema fa huwa lidhalika jadirun an yudarrasa litullabi fi maahadi shar'iyya wa mahadir alilmi alahliya. Hichi kitabu kinastahili kusomeshwa sehemu zote, liwajazatihi min ghairi ikhlali wa qurbi ibaratihi min ghairi ikhlali, ni kifupi bila upungufu na matamshi yake yanakurubiana, yanaeleweka. Na Sheikh Abdurrazzaq bin Tahir naye akazungumza Aljazairi, anasema hichi kitabu kwa kweli aliwafikishwa mwandishi wake kuwa na hamasa ya kukiandaa. Tusiangui nanga bila ya kunukuu shehe wetu, na yeye amesema aje Mwafrika, kwa sababu kuna watu, kuna Mwafrika, kuna Waafrika ulama. Tumesikia hapo unasema shekhe Mwafrika naye amekifuatilia, ni shehe gani? Ni Mwafrika anatokea wapi? Ni nani? Anaitwa nani? Tuambie naye huyo shekhe. Na tunanukuu maneno yake, ni Said bin Muhammad Baba Sila. Said ibn Muhammad Baba Sila. Na hawa shekhe wote amewataja sira zao na historia zao na kazi zao kwa kifupi kifupi, siwezi kunukuu yote, lakini huyu Sheikh Said Muhammad Baba Sila Al-Aminu al-Am liittihadi ulama Ifriqiya, ndio amin kwenye association au chombo cha umoja wa ulama wa Afrika. Mnajua kama ulama wa Afrika wako na wa Afrika wako na umoja wao. Wa mudiru jamiati Sahil fi Bamako bijumhuriyati Mali, na ni mudir wa chuo kikuu cha Bamako Mali. Wa ahadu ulamaiha al-a'lam. Amesema maneno mazuri, yani alim katika ulama wa Mali. So wale Mali, Nigeria, Cote d'Ivoire waliwahi kwenda Warabuni mapema, wakawa na ulama wanajulikana sana. Anasema fawajadtuhu qad jamaa fi kitabihi hadha baina ash-shumuli fi al-masail al-aqadiyya wa at-ta'sil al-mud'am bil-adilla ma'a as-suhulati fi al-uslub wal-ikhtisar fi at-tarh fajaa wajizan kalimatuhu amiman fi naf'ihi. Hichi kitabu nimekisoma kwa kweli. Huyu hawa ni ulama walikuwa wanasema, licha ya sisi nikakikutana ni kitabu ambacho kimeenea masaili ya aqida na kimejaliwa na dalili Na matamshi kwa kifupi na mazungumzo yake ya matamu ni kifupi, lakini faida zake zimeenea. Wa uswi, mwana wa Afrika mwenzetu anahusia bitarjumati hadha alkitabi nafi ila akbar qadri mumkin min allughat, kitarujumiwe hichi kitabu kwa lugha tofauti kadri ya uwezo. Wa akhusu bidhikri lughati alifriqiyati almaktubati, tena nahusia hasa hasa lugha za Afrika zinazoandikwa, kwa sababu lugha za Afrika hazina maandishi, zinasemwa lakini haziandikwi. Zile lugha za Kiafrika zile kama Kiswahili, kama Kiburma, Kiburma India, zile lugha za Hausa za Nigeria, zile lugha za Hausa na Kiswahili na lugha tofauti zinazoandikwa. Liyasila naf'uhu ati bal waad'u ila idadi ashrita sam'iyya wa mar'iyya limuhtawa alkitabi tilka allughat. Tena nahamasisha hata hichi kitabu watu wakirikodi kwa kanda za kusikia na za kuona kama hii ya kwetu. Tunachukua usia wa shehe wetu Mwafrika. Liyasila nafuuhu ila alkathir mimman la yuhsinuna alqiraa wa hum ghalibiyatun fi kathir min ad-duwal al-ifriqiyya. Kwa wale wenye wajua kusoma wasikie na waone mavideo ili faida ziwafikie wengi wenye hawajui kusoma, na ndio Waafrika wengi. Waafrika wengi hawajui kusoma. Huyu ni Mwafrika mwenzetu wa shahida shahidu min ahliya, sema ni Mwarabu ni mzungu atuzarau hawa mwenzetu. Kwa hiyo na sisi tunajijua sasa kwetu Burundi hatupeleke peleki kusoma soma. Kwa hiyo ndio wepesi. Huyu ndio kitabu chenyewe hicho watu wa Kiislamu tutaishi nacho hizi siku zote biidhnillahi almannan.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna.